Jina lako na kulitukuza jina lako wewe uliyetukuka. Asante kwa ajili ya wema na fadhili zako. Asante kwa ajili ya huruma zako na upendo wako Bwana. Umekuwa pamoja nasi tangu tulipolala, umetulinda na hatari za kila namna, na umetuamsha tena asubuhi hii na kutupa kibali cha kuwepo nyumbani mwako. Hivi tulivyo ndivyo tunavyokuja kwako Bwana. Tunahitaji Yesu Kristo ukapate kwenda kukutana na maisha yetu, kutana na kila mmoja aliyoko katika ibada hii. Tunakuomba Bwana usemezane nasi, tunakuabudu na kuliadhimisha jina lako. Jidhihirishe katikati yetu, maana umesema Bwana, ukiinuliwa juu utawavuta wote waje kwako. Nasi asubuhi ya leo tunakuinua, tunakutukuza na kuliadhimisha jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze ibada hii, ibada ya siku ya Bwana kabla ya Pentekoste, na tuianze katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Tukiongozwa na Zaburi ya 119 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 8. Zaburi ya 119 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 8, na tutasoma wote kwa pamoja. Zaburi ya 119 mstari wa kwanza hadi ule wa 8, na tusome kwa pamoja. Heri walio kamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Heri wazitiio shuhuda zake, wamtafutao kwa moyo wote. Na hawakutenda ubatili, wamekwenda katika njia zake. Wewe umetuamuru mausia yako, ili sisi tuyatii sana. Ningependa njia zangu ziwe thabiti, nizitii amri zako. Ndipo mimi sitaaibika, nikiangalia maagizo yako yote. Nitakushukuru kwa unyofu wa moyo, nikiisha kujifunza hukumu za haki yako. Nitazitii amri zako, usiniache kabisa. Amen. Wakristo tukae. Nakaribisha waimbaji wa Msifu Mungu. Karibuni waimbaji.
Tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, na tufungue mioyo yetu tumuungamie Mungu dhambi zetu. Mungu Mwenyezi,
Mimi niliye maskini na dhaifu, na mzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini natubu dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu, unihurumie na kuniokoa. Mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen.
Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Kama mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadri ile ile rehema zake ni kuu kwa wamchao. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Kama vile baba ahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Amen. Antifon na Zaburi ni ukurasa ule wa 390 kwa 289. 390 kwa 289. Haleluya, Bwana ameinuliwa mbinguni. Haleluya.
Mfalme mtukufu uliyempandisha mwana wako pekee Yesu Kristo katika ufalme wako mbinguni, usituache yatima, bali utupelekee Roho wako Mtakatifu ili atufariji na kutuongoza mpaka tutakapofika huko alikotutangulia Mwokozi wetu Yesu Kristo, aishiye na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu daima milele na milele. Amen. Tukiwa tumesimama vivyo hivyo, tusikilize somo la pili. Somo la pili tunapata katika kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 18 mstari ule wa kwanza hadi wa 6.
Luka Mtakatifu mlango wa 18 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Kama tumefika tuseme amina. Neno la Mungu linasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Hili ndilo neno la Mungu.
Tukiwa tumesimama vivyo hivyo, tukiri imani ya Kikristo inayotuunganisha na Wakristo wote ulimwenguni, imani ya mitume. Na mwamini Mungu Baba
Mwenyezi yote, Muumba wa mbingu na nchi, na mwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zama za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi yote. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai.
Utaratibu ambao ulishaanza kama majuma mawili yaliyopita kwamba ibada zetu sasa zinarekodiwa na kuwekwa katika mifumo ya kimtandao, ikiwa ni sehemu ya nafasi ya Wakristo wa mtaa wa Wasso kusambaza huduma ya Injili. Aidha pia kujitambulisha kwa Wakristo wengine duniani kwamba pia na sisi tunamwabudu Mungu, Mungu wa mbinguni, Mungu wa kweli. Kwa hiyo basi, kwa wale ambao tuna simu janja, tunamiliki simu janja, ukishaenda kwenye YouTube ukitafuta ukiipata ibada ya leo, unatakiwa una subscribe. Ukisha subscribe, yani kuna hayo maneno yanakuja subscribe. Ukisha subscribe unaenda kwenye eneo ambalo unaambiwa like, unabofya pale. Alafu unakuwa mshiriki, lakini unaongeza idadi ya watumiaji wa eneo hilo katika mazingira ya kimtandao. Lakini pia kuna nafasi ambayo sasa sisi tunapata ushiriki wa kudumu na mwendelezo katika eneo hilo. Kwa hiyo Wakristo wa Wasso tunakaribishwa na tunaalikwa pia kushiriki na kufuatilia ibada mbalimbali ambazo zinarushwa, ili basi tuwe sehemu kubwa ya kwanza ya kutufanya tuendelee kuwepo katika huo mfumo wa kimtandao. Kwa hiyo tusisahau hilo na Mungu atuwezeshe. Amen.
Tuna sadaka tatu: shukrani yetu kwa Mungu na shukrani ya pekee, lakini pia tutatoa sadaka kwa ajili ya kumsimika mkuu wetu wa jimbo. Karibuni waimbaji.
Tunapokwenda kusikiliza neno la Mungu. Karibuni.
Uliniona toka mbali, ukaniita toka mbali, nami nimekuja kwako Yesu kukusifu. Uliniona toka mbali, ukaniita toka mbali, nami nimekuja kwako Yesu.
Sema ya kwamba hajakusikia e Bwana. Katika kusifu tunakusikia, katika maliturujia ya makanisa tunakusikia habari zako Bwana. Asubuhi ya leo, tazama mioyo hii imejaa mahali hapa, lakini wengine hawana amani na wengine hawana furaha, maana hawajafanikiwa walioyataka wafanikiwe, e Bwana. Lakini Mungu, asubuhi ya leo tunaliita jina lako, tunasema e Baba, tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu. Mungu tusaidie kwa dakika hizi chache tutakazoongea na wewe. Mungu, jibu hitaji la kila mtu Bwana. Nami nasema Baba, asante kwa kunipa kibali chako cha kuja kwenye madhabahu hii e Bwana, ya neno lako la uzima e Bwana. Mahali hapa mioyo ya watu inapona. Nami nasema e Mungu, kwa mara ya kwanza nikisimama katika eneo hili e Bwana la Wasso e Bwana. Mungu asante kwa uweza wako na nguvu zako e Bwana. Ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na watoto tuseme amen. Amen. Basi naomba ukae. Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Watu wa Wasso, haleluya. Wengine hawafanyi, bado wana maswali ndani yao. Wanasema anayekuja ni nani? Mimi ni ndugu yako. Mwambie mwenzako yule ni ndugu yetu. Mwambie tu kwa ukaribu, inawezekana hajasikia. Mwinjilisti ni ndugu yangu huyo. Yesu asifiwe sana. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Kuna vitu vingi sana Mungu atakusaidia, lakini usipojua mtu aliye karibu na wewe hutafanikiwa. Lazima ujue wa karibu ni ndugu yako, maana hakuna aliyejiumba akaja duniani. Lazima kuna process. Kwa majina, jina linalofahamika sana nchini Tanzania, Mwinjilisti Moses Emmanuel au Pastor Moses. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi naabudu kanisa la Mungu au kwa Kiingereza Church of God. Ni makanisa yanayounda umoja wa CCT Tanzania. Walianza Anglikana, wakaungana na KKKT, Church of God na ikaja ikaungana. Ndio makanisa yanayounda umoja wa CCT. Na mimi kama balozi wa CCT Tanzania, ina maana ukienda kwenye CCT Tanzania Dodoma au Arusha, askofu wako ni askofu wangu. Hata juzi nilikuwa naye kwenye kikao. Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele. Sasa hili jambo nataka nilirekebishe kidogo. Hayo makanisa yaliyoko kwenye CCT ni ndugu zetu katika Kristo Bwana. Yesu asifiwe. Haijalishi wana ubatizo wao labda wa maji mengi, maji machache, wewe isikusumbue. Wewe kinachotakiwa hapo na muabudu Yesu tunayemwabudu hicho tu.
Amen.
Yesu asifiwe sana. Na makanisa ya sasa hivi yamefika karibu kwenye 25 hivi. Hata Pentecoste wanaojiita COG, sio COG, hao ni ndugu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu wa Baptist hapa, huyo ni ndugu yetu, karibishe, mwambie njoo kwenye ibada, maana huyo ni ndugu yetu. Wewe usitazame maturukia lao. Mimi nimekuwa sehemu sana, nafanya kazi na makanisa ya Anglikana, KKKT Tanzania nzima, na nimefahamu taratibu nyingi sana za kwao, na nimekuwa ni mtu wa kwao sasa. Yesu asifiwe. Ndio maana haya yasikutoe kwenye lengo. Yesu asifiwe. Na mimi nimeokoka. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Nimeokoka nikiwa kijana mdogo kweli, sijaoa. Sijui kama wenzangu walioko hapa ambao hawajaoa. Wewe okoka sasa hivi tu utapata neema kabisa. Na Mungu akanipa mke mzuri mmoja tu. Haleluya. Na yeye anawasalimia, jana naongelea kwenye simu, nasema wasalimie watumishi wa huko. Lakini sijaja kwa mwaliko wa kanisa la Kilutheri Loliondo, jimbo la Masai. Nimekuja kwa mwaliko wa huduma ya Mana Tanzania inayoongozwa na Mwalimu Christopher Mwakasege, na mimi ni wale walimu wanaoandaliwa kwa ajili ya kufundisha makongamano nchini Tanzania, ambaye anaendelea, maana msikia tuna kongamano la kitaifa karibu mwezi wa 8.
Miongoni mwao wameteuliwa wachache, tunaenda maeneo kwa maeneo. Yesu asifiwe sana. Na jana tulianza kongamano, tulikuwa na maombi makubwa sana, mazuri kweli. Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele. Na mwinjilisti wenu ni mratibu kwenye huduma ya amani. Sasa ni mratibu wa wilaya hii ya Ngorongoro, na mimi ninayeongea ni mratibu msaidizi wa wilaya ya Arusha mjini. Yesu asifiwe sana. Na tuna vitu vingi huko ndani, sitaweza kumaliza, nataka tuingie kwenye neno. Yesu asifiwe. Sasa Mungu akusaidie. Mimi kwa kabila ni Mgogo kutoka Dodoma. Karibu sana Dodoma, makao makuu, lakini mimi nilishahama miaka mingi, niko Arusha. Nimekuwa Masai na Mgogo. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Nafikiri umeshanifahamu. Kwa uchache umeshanifahamu. Yesu asifiwe sana. Hebu mama pigeni vigelegele na makofi kabisa. Sasa nataka tuzungumze kidogo neno la Mungu. Nikupe taarifa za Mungu au agenda za Mungu za kufanya ukiwa hapa katika wilaya hii. Na kwenye liturujia la kanisa la hapa, kwenye ile Luka anasema, akawaambia kwa mfano. Kipengele cha mwisho anasema ombeni bila kufanyaje? Kukoma. Hakuna mwisho. Akawaambia kwa mfano, ombeni bila, hakuna mwisho. Sasa na mimi nataka tuzungumze na wewe kwenye Luka 8. Fungua Biblia Luka 8 kuanzia ule mstari wa 5. Na kabla sijasoma neno la Mungu, lakini nataka nikwambie mambo kadha wa kadha yanayosumbua watu hapa ulimwenguni na duniani kote. Nitakupa pointi 4, lakini nikueleze changamoto ambazo watu wanapitia katika maisha ya kiroho na kimwili. Na changamoto ya kwanza, ukikosa utulivu katika maisha huwezi kumwabudu Mungu. Hii ni changamoto kubwa sana. Ukikosa utulivu hutaweza kumwabudu Mungu. Changamoto nyingine, usipofanikiwa kwa wakati, amani haipo. Hata kama una mchungaji mzuri anaweza kuhubiri mpaka ardhi inapasuka, usipofanikiwa kwa wakati ni changamoto kubwa sana, na saa hiyo huwezi kumwabudu Mungu. Maana unamwabudu Mungu kutokea wapi? Maana yale matarajio uliyokuwa nayo hayajatokea. Ziko nyingi sana. Na changamoto nyingine, una vitu nusu nusu haviishi. Yaani inatokea una mradi huu haujaisha, una kitu kingine nusu, una kitu kingine nusu. Hiyo ni changamoto kubwa sana kwako, inakupelekea usimwabudu Mungu kisawasawa. Ukitaka kujua kwa nini tuna vitu nusu nusu, nenda kwenye madaftari ya wanafunzi wa vyuo. Mwalimu anakagua, huyu nimempa kazi jana hajamaliza, ana kipengele vidogo tu au maswali matano sita, mengine kapeleka wapi? Ina maana amefanya vitu nusu nusu. Na mbinguni wanasikitika sana unapokuwa na vitu nusu nusu. Nafikiri nyinyi wasomi mko hapa, lakini Biblia ni kitabu kilichojaa mambo makubwa duniani. Hata wafalme wakisoma Biblia ndipo wanapata sheria, wanapata kutunga sheria huko. Yesu asifiwe sana. Na changamoto nyingine, unakuwa na maono huyatunzi. Unakuwa na maono huyafanyi, huyatunzi, unayaacha inapita. Ziko nyingi sana. Halafu changamoto nyingine, hali yako ya kiroho.
Lazima ujitathmini, ikoje? Ninaenda vizuri au naenda vibaya? Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa nataka nikupe mistari ya kusimamia ili uweze kukamilisha hizo changamoto zisikukute ukiwa kwenye safari ya kumwabudu Mungu. Yesu asifiwe sana. Ile Luka 8 alafu kuanzia mstari wa 5. Nami nataka nisome kuanzia mstari wa 5, tunaweza tukafika mpaka mstari wa 8. Lakini nitakuwa nasoma pole pole mstari kwa mstari. Anasema mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake, naye alipokuwa akipanda, nyingine zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa, ndege wa angani wakazila. Mstari wa 6, na nyingine zilianguka penye miamba, zilipoanza kumea zikanyauka kwa kukosa rutuba. Mstari wa 7, na nyingine zilianguka kati ya miba zikasongwa, zikaanguka, sorry, na nyingine zilianguka katika miba, na miba ikazisonga pamoja nazo, zikasongwa. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea, zikazaa moja 100. Alipokuwa akinena hayo, akapaza sauti akisema, mwenye masikio na asikie, na asikie. Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikupe pointi moja au mbili au tatu nne. Inasema hivi: unapokuwa unamwabudu Mungu unasongwa na nini? Ni swali. Unasongwa na nini? Na ndicho kichwa cha somo kinasema, unasongwa na nini? Wewe unasongwa na nini? Na pointi ya kwanza nimeandika, tunza maono unaopewa na Mungu. Na pointi ya pili ndio hiyo somo inasema, unasongwa na nini? Na pointi ya tatu inasema, sauti ya Bwana unaisikia? Na pointi ya nne, kuwa mwangalifu unachonena katika maisha mwako. Kuwa mwangalifu unachonena maishani mwako. Sasa kwenye hii Luka anatueleza kipengele muhimu sana. Amehesabu kuna mbegu ziko kama nne. Bwana Yesu asifiwe. Na mbegu ya kwanza ilianguka njiani. Ukisoma kule mwisho, mbegu ni neno la Mungu. Yesu asifiwe sana. Ile mbegu ilipoanguka haikuota, ilikanyagwa na watu, haikupata nafasi ya kuota. Kipengele ilipokanyagwa haikuleta matokeo, halafu ikaliwa na ndege, halafu haikuota. Yesu asifiwe sana. Halafu mbegu ya pili ikaja ikaanguka kwenye miamba. Miamba haikuwa na udongo wa kuistawisha, ile mbegu ikanyauka kwa kukosa nini? Rutuba. Kila mbegu ina maneno mawili. Yesu asifiwe sana. Sasa mwambie mwenzako, wewe ni mbegu, lakini mbegu ipi sasa? Ziko mbegu ziko hapo umeziona, sio mimi nimeandika, ni Biblia imeandika. Kama wewe ni mbegu iliyoanguka kwenye njia, ujue kwamba ina mambo mawili inakabiliana nayo. Ndio changamoto ya mbegu hiyo, kukanyagwa na watu alafu ndege ile. Kama wewe ni mbegu ya pili, una changamoto mbili: kuanguka kwenye mwamba, halafu inakosa rutuba, halafu inanyauka.
Miiba inamea pamoja, haitazaa. Ilianguka kwenye udongo, lakini miiba imeisoma. Sasa kanisani, Mungu atusaidie sana. Hebu mpigie Yesu makofi. Mbegu ni neno la Mungu kweli, lakini sisi ni mbegu. Ndio maana mtoto hawezi kuzaliwa kwa ng'ombe, mtoto hawezi kuzaliwa kwa mbuzi, mtoto anazaliwa na mtu, kwa sababu wewe una mbegu ziko huko ndani. Sasa Mungu anakutegemea wewe kuusimika ufalme wa Mungu kila mahali unapokuwepo. Sasa Mungu anakutegemea wewe uzalishe mazao kwenye kazi yake, ili siku ya mwisho ukipewa taji, haupewi taji kwa sababu tu umepewa taji. Unapewa taji kwa sababu wewe ulikuwa ni mbegu na imezaa zaidi ya 100. Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako, mimi ni mbegu nzuri, ile ya 4 iliyoanguka kwenye udongo nini mzuri. Mgeukie mwambie, hivi wewe kweli ni mbegu nzuri? Amekwambiaje? Mpe 5. Mpe 5 kama yeye ni mbegu nzuri. Mpe 5. Mpe 5. Wengine hawajaelewa. Bado hawajaelewa. Usifikiri na haribu liturujia. Mimi si haribu liturujia, nataka nikupeleke kwa Bwana. Haleluya. Mpe 5, mwambie take 5. Haleluya. Haleluya. Wengine wanaweza wakaja kanisani wamekasirika. Kwa neno hili tunawafahamu sio mbegu inayozaa. Wengine watakuja, mfano tu, sio ninyi. Ninyi mko vizuri na mwinjilisti wenu. Yesu asifiwe sana. Wengine wakija kanisani watamwangalia mchungaji, anasema mchungaji, mimi simpendagi huyu. Tunakujua wewe sio mbegu nzuri, ni mbegu ya kwenye mwamba. Maana haitaki kukaa katika nini? Nafasi yake. Lakini mimi nataka nikupeleke kwenye hii mbegu moja tu inaitwa mbegu iliyotoka kwenye udongo mzuri, naye ikazaa nini? 100. Kuna walimu hapa? Nyosha mkono. Yesu asifiwe. Nyosha mkono. Mimi sijakwambia unipungie. Nyosha mkono. Wako watatu. Hebu tumpigie Yesu makofi na vigelegele. Kuna mtu anafanya kazi benki? Yuko hapo? Kuna mtu mfanya biashara? Yuko hapo? Nyosha mkono juu. Wako wengi, wako wengi mno. Piga Yesu makofi na vigelegele. Sasa hawa walimu ni mbegu. Hawawezi kusahisha mtihani wa mtoto wakamwekea 200 ya 200. Wanaweka 100. Anakuambia 100 chini ya ngapi? 100 chini ya ngapi? Hawezi kusahisha kiwango cha kusema kwamba nimwekee 100 kapata 200 ya 200. Hamna. Wanaweka kiwango 100. Na Mungu anataka 100% za kwake tumwabudu yeye mwenyewe peke yake. Mungu hataki zaidi ya hiyo. Ndio maana ukienda kwa watu mahesabu, hawakupigii mahesabu wakapita kiasi cha 100. Watahesabu hela kiasi cha 100, watapita kiasi cha 100, lakini 100 ndiyo inaleta mahesabu. Sema kwamba hizi pesa ziko 100%. Hichi kiwango ni 100%. Kazi hii imefanyika kwa asilimia, ndio hiyo ya kwenye Biblia. Hawakupita hapo, hawawezi kuipita Biblia. Pigia Yesu makofi na vigelegele zaidi. Haleluya. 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 Sasa hii iliyoanguka kwenye udongo mzuri inakwepa zile changamoto zote. Ndio maana unapomwabudu Mungu hapa, usije kwa sababu ya mwinjilisti nakwambia uje. Ni hasara mbinguni, ni mbegu isiyozaa. Unapoambiwa swala la kuabudu, sio swala la kujizuia, ni kujiachilia mzima mzima. Mimi na nyumba yangu nafunga, alafu naenda kwa Bwana. Haleluya. Hata tukishinda kwa Bwana kutoka asubuhi mpaka jioni, hakuna hasara, maana ni siku moja tu kwa juma. Yesu asifiwe. Watu wa Loliondo, Bwana asifiwe. Mko wengi sana. Amen maana yake ni ndio. Na iwe hivi. Sasa fikiria, una watoto nyumbani, wanajifunza nini kwako? Wanaangalia kiwango cha kiroho ulicho nacho. Na kiwango hicho wanasema, baba kama na kiwango hiki, na mimi natamani kuwa na kiwango hiki. Maana kuna kitu anapata. Maana mtoto hawezi kujifunza kwa jirani, anajifunza kwa baba na mama. Yesu asifiwe sana. Ndio maana kanisa hili inatakiwa liongezwe.
Huna watu wengi, lakini watu watakujaje? Hatutatoa hela kwa sababu ya kufanya uinjilisti. Uinjilisti wetu kwanza ni mimi na wewe. Yesu asifiwe sana. Ili tutakapokwenda mbele za Bwana, ili Bwana apate kuonekana. Yaani hawa waimbaji wanaoimba kusifu na kuabudu, hii kwaya ikiimba mapepo yatoke tu kule mtaani, waseme hivi, naenda kwenye lile kanisa, naenda kwenye lile kanisa. Unasikia tu mtu anasema naenda kwenye lile kanisa. Wapi? KKKT pale Wasso, naenda mimi, naenda mimi. Hatuhitaji kumtoa mtu kwa viboko, hatuhitaji kumfuatilia mtu na gharama zinapangwa kutoka kanisani. Yesu asifiwe sana. Kanisa lina kazi nyingi sana za kulea watoto yatima, kuna wajane. Sasa fikiria, tunatoa hela kwa ajili ya kumfuata mtu kijijini, si ndio? Lakini tulikuwa tuna uwezo wa kuimba, tulikuwa tuna uwezo wa kukaa kuonyesha matendo yetu ya kumtukuza Mungu ili Mungu apate kuabudiwa. Tukitoka hapo, ina maana kwaya ikiimba watu wanakuja wenyewe, tunasema naenda pale, nimemsikia Bwana akisema. Ile point ya mwisho ni umeisikia sauti ya Bwana? Mwambie mwenzako, unaisikiaga sauti ya Bwana au huisikii? Kuna changamoto kubwa, watu wengi tuko busy, hatumsikii Mungu. Tenga muda wa kumsikiliza Bwana, tenga muda wa kuongea na Mungu, hata dakika 10. Kwa Mungu dakika hizo 10. Kwanza Mungu, Biblia imeandika, mimi sitaki niseme mambo mengi, nataka nikupe tu mzigo wa kutembea nao. Mungu alisema angalau saa moja tuweze kuomba. Alimtumia Yesu. Yesu, ongea na hawa jamaa. Yesu akienda kuomba, wajamaa wanalala. Yesu akisema, wao wamelala. Akasema angalau saa moja tu, hamkuweza kukesha nami. Tumepewa siku zote kati ya juma, siku karibu 6. Leo ndo tumekusanyika hapa. Halafu je, umemsikia uliokwenda kumwabudu? Umemsifu yule aliyokuja kwa ajili yako duniani? Haya mahekalu au haya makanisa yaliyojengwa, haya makanisa yaliyojengwa ni makanisa ambayo yatafika muda wengine miaka yao 120 kisha hawatakuwepo. Lakini swali langu ni moja, ulimsikia Mungu na unaacha nini kwa ajili ya kazi ya Bwana hapa duniani? Au unaondoka na maarifa? Unaondoka na maarifa ya Mungu, hujaacha kwa mtu. Mungu akupe utulivu. Mwambie mwenzako, Mungu akupe utulivu upate kumsikia Mungu kisawasawa. Kweli tutahubiri ile mikutano ya Injili, lakini faida inakuwa ni kidogo. Kwa sababu gani? Hatumsikilizi Mungu ipasavyo. Hatuombi bila kukoma. Tunaomba kwa sababu kuna mtu kasema mbele yetu. Tunaomba kwa sababu kuna liturujia inatuita tufanye. Lakini nataka nikutahadharishe, niseme hivi, usije kwa namna hiyo. Hapa liturujia linakupa mwongozo wa kutenda kazi ya Bwana kwa uaminifu. Yesu asifiwe sana. Kwenye kitabu kile cha Luka 11:33 unapata maelezo ya kutosha kuhusu ufalme wa Mungu. Ile Luka 11:33. Luka 11:33. Kuna maelezo pale ya kutosha kabisa. Hebu na mmoja asome sasa. Huo mstari wa 33. Luka inasemaje? Hiyo Luka 11:33 inasemaje? So, amen.
Tunasoma kwa msaada wa Bwana. Hakuna mtu awashaye taa na kuiweka mahali palipostirika au chini ya pishi, bali huiweka juu ya kiango, ili waingiao wapate kuuona mwanga.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia Kitu rahisi ambacho kiko hata wewe. Hebu angalia juu ya paa hii iliyojengwa hii. Angalia juu. Hizo taa ziko juu, zinatumulika sisi tulioko chini tupate mwanga wa kutosha. Hakuna anayewasha taa. Ina maana kama huduma iko ndani, wewe ni kujipeleka mbele za Bwana. Mungu, nianzie wapi? Mungu atakupa mwongozo kuja kuonana na mwinjilisti na mchungaji, watakupa utaratibu jinsi ya kufanya ili unapoingia katika huduma usijikwae. Kwa sababu gani? Wewe ni taa inayowaka. Mwambie mwenzako, wewe ni taa inayowaka wewe. Hiyo taa yako usiifiche uvunguni, iweke kwenye juu ya kiango ili imulike walioko ndani. Sasa shida tulio nayo, taa unaificha. Ukiwa kanisani ni mlokole mzuri, mnisamee, sio ninyi, inawezekana nyinyi mko vizuri. Yesu asifiwe. Kule kwetu Arusha kule, na ulokole wa mjini na wa huku ni tofauti. Yesu asifiwe sana. Ulokole wa mjini unaanza kumbishia mpaka mchungaji. Unajua mimi ndo nimeokoka jana. Mwambia mchungaji, mimi ndo nina wokovu, wewe huna wokovu wewe. Unaingia kwenye makosa na adui naye yuko malangoni. Yesu asifiwe sana. Ukiona utulivu utafanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, maana kitu kilichoingia ndani yako sio cha kwako, ni cha Bwana. Bwana kupitia wewe unakuwa mbegu ili yeye wa mataifa wamgeukie yeye. Ndio maana ombeni bila kukoma. Haleluya. Dada, kijana akikukataa, mwambie hivi, yuko Yesu ambaye alichumbia wengi, ambao ni sisi pamoja na wanaume tunachumbiwa na yeye. Haleluya. Amekukwaza, mwambie hivi, alisema ole wake amkwazae atafungiwa jiwe la shingoni, atatupwa baharini. Anatupwa yeye baharini, wewe unakaa ng'ambo. Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Adui yako wewe mwambie hivi, mimi wewe sio adui yangu, mimi ni ndugu yako. Acha yeye aendelee na message yake ya uadui, mimi ni ndugu yako katika jina la Yesu. Haleluya. Ndio maana mimi sikushangai. Wewe ni ndugu yangu. Sasa tangu nimeanza kuzungumza mpaka sasa umeshanielewa mimi ni ndugu yako. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tungempigia Yesu makofi maana tumeshafanana. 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 Kama ulikuwa unanikwepa utanisogelea na kunipa mkono, mwambie Bwana asifiwe mtumishi wa Mungu. Maana umeona kilichoko ndani hakikukwazi wewe. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Sijui mwinjilisti niseme. Seme nisiseme? Haleluya. Usiku wa leo nilikuwa nimelala. Kwanza juzi nilipoingia Ijumaa, kalala, kamuomba Mungu. Kuna mambo nikayaona lakini sikuweza kupata muda kusema. Lakini usiku wa leo Mungu akanipa jambo la kusema. Bwana asifiwe. Hawataogopa. Hawataogopa. Amesema hamtaogopa. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Sikiliza. Nikaonyeshwa kwenye muda wa saa 8, nikaangalia saa 8, nikaonyeshwa huu mji huu kuna majoka meusi yametengeneza kama kichaka, yanaingia chini ya hicho kichaka. Alafu wale waombaji ambao nilikuwa nawaona wanaomba wamevua jezi zao za makombati, wamefunika juu ya yale majoka, na mtu mmoja amelala juu ya nini? Yale majoka. Mungu nikamuuliza ni jambo gani? Kaambia mji, roho iliyoko. Yesu asifiwe. Roho iliyoko kwenye nini? Kwenye huu mji. Hasa majoka, watu wanafikiri ni nyoka wale unaowaona wanatembea huko barabarani huko. Ni roho za ushirikina na uchawi. Hasa nikapewa lipanga lirefu kweli. Alafu nikamwona mwinjilisti amekuja amesimama kwa mbali. Na alipofika tu nikamweleza, naye akaniambia na mimi nimeona kitu cha namna hiyo. Hebu mpigie Yesu makofi. Mji unaenda kupona katika jina. Haleluya. Hata kama wapo hapa, maana nafasi yao haipo tena, maana iko nafasi ya Yesu tu peke yake. Haleluya. Haleluya. Kama wako mitaani waje kanisani. Maana msalaba ni asili ya mambo mema. Kwa msalaba wao waje kanisani.
Mungu awaongoze, kama hawajabatizwa wabatizwe na familia zao. Hiyo kazi unaofanya ni kazi ya hasara, maana ni mbegu isiyozaa, haimzalii Mungu matunda. Ni mbegu inayoleta tafurani kwenye nini? Kwenye nchi. Ardhi itakauka, ardhi haitatoa matunda kwa sababu kuna vitu vimewekwa kwenye nini? Kwenye ardhi. Sasa wakati nazungumza, yule joka mwingine mdogo mdogo anakuja, tunakutana, akaingia chini ya ile kichaka kuja kucheki, kumbe yule mkubwa anayewaongoza yuko hapo, ameinua kichwa namna hii, ananitazama kama nakujia upande gani. Kabla hajahamaki nikakata ile shingo, nikakitenganisha kiwiliwili na wale wadogo nikawakata. Wale waliojificha huko ndani tukaanza kuchoma hivi namna hii, kama na kusoma sasa hivi kwa ile mikuki, unajua unaweza kufanya fanya hivi. Yesu asifiwe sana. Nilipotoka hapo nikashtuka, nikaanza kuomba. Sikulala tena mpaka asubuhi. Pigia Yesu makofi na vigelegele zaidi. Sasa nataka nikwambie, usipokuwa na masikio ya kusikia na kutenga muda wa kumsikiliza Mungu, haya mambo yatakuja, yatakuzunguka, mwisho utazunguka na wewe, na wewe utaingia kwenye mkumbo huo, mwisho hautakuwa na kitu. Yesu asifiwe. Tunamtaka Bwana atawale mji wa Loliondo. Mimi si mgeni sana, ni mgeni tu kwenye hili kanisa, lakini kule makao makuu ya kanisa letu nimeshakuja mara mbili. Ukienda huko Malambo nimeshaenda karibu mara tatu mara nne. Tumefundisha huko semina karibu mara nne mara tatu. Tunafanya kazi ya Mungu huko, watu walimuona Bwana sana. Na kulikuwa na upepo unavuma pale Malambo. Siku moja Mungu akaniambia kemea huo upepo. Tulipokemea ukakatika. Siku hizi kuna upepo wa kawaida. Pigia Yesu makofi hata kama usiponipigia mimi. Haleluya. Shida ulionayo unajizuia. Lakini Biblia inatuambia hivi, mimi ni mbegu. Sasa ni mbegu ipi? Ni ile yenye kwenye kuanguka kwenye miba. Wewe ni mbegu ipi? Wewe msichana ni mbegu ipi? Ukiitwa kuimba pambio, hata pambio huna. Mbinguni hakuna kuhubiri. Fanya mazoezi hapa duniani. Ukifika mbinguni wakisema nimemwona na meremeta, na wewe unaimba nimemwona na meremeta. Yesu asifiwe sana. Akisema kwamba kuna pambio kuabudu, na wewe unaabudu. Wahubiri hutawasikia. Sisi tunawatengenezea watu njia ili wakutane na Mungu wao. Yesu asifiwe sana. Pigia Yesu makofi na vigelegele kabisa. Haleluya. Andika vitabu hivi, taka tukaombe sasa. Andika Mathayo 10:26. Mathayo 10:26. Luka 4:43. Marko 3:21 hadi 25. Mimi ni mbegu na wewe ni mbegu. Yesu asifiwe. Halafu tunapoenda kuomba, andika Mathayo 46. Oh sorry, 12. Mathayo 12:46 hadi 50. Hivi vitabu nataka ukasome wewe mwenyewe. Kafanye kama homework. Mimi nimekupa tu kama nimekuingizia pointi 4 kama dondoo ndani yako, zikakusaidie kukaa na utulivu mbele za Bwana. Ningeweza kuhubiri na kusema na mngepiga makofi kweli kweli, lakini ningeondoka na mahubiri tu. Lakini hizi point usingeweza kudaka. Na tukaanzia point ile ya kwanza na ya pili, na nikakuambia chunga unachonena. Sikiliza, Mungu alisema kitu kwenye Mwanzo. Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza inakueleza Mungu alikuwa anaumba kitu kwa kusema tu, kwa kusema tu. Na wewe ujichunge sana unachosema katika maisha yako. Usifunue kinywa kusema sema ovyo. Saa zingine Mungu amekuongoza kwenye biashara fulani, unaambia hivi, kesho kutwa nataka kufungua biashara fulani. Wale wachawi wanakuzunguka tuliowaona usiku wanazuia ile wazo, maana hilo wazo Itakuja kuleta kitu kikubwa katika mji. Lazima usiwe msemaji sana. Unataka kuanzisha kampuni, usiwe msemaji sana kwamba nataka kuanzisha kampuni. Anzisha kwanza kampuni. Ndio maana ukienda TRA hawasajili biashara ambayo hujaianzisha. Ukitaka wewe kusajili bila hujaanzisha, ni wewe unataka, lakini wao wanataka uanze. Mtu amehesabu, huwezi kumuita aje afanye mahesabu maauditor bila wewe hujafanya kazi. Ana audit nini tena? Lazima ufanye kazi ili auditor akija anapitia makablasha ulioanza kazi. Na Mungu anasema hivi kwenye Wagalatia, na kila kazi itajaribiwa, ikiteketea ni hasara kubwa. Haleluya. Sijui kazi yako uliyopewa na Mungu ni ipi katika mji wa Loliondo. Hukuja kwa ajili ya kukaa tu Loliondo bure. Inawezekana umekuja kwa kibali cha kazi, lakini usifikiri hiyo. Inawezekana Mungu amekuita kwa ajili ya shamba lake la mbinguni lipate mazao zaidi. Likipata mazao zaidi na kazi yako ya hapa duniani atafanya. Anasema nimemwona mtoto wangu pale, alienda kwa kazi ya kwa ajili ya kuajiriwa, lakini kumbe ananitengenezea ufalme wangu katika mahali alipo. Yesu asifiwe sana. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Simama sasa dakika 5 za kuomba. Simama dakika 5 za kuomba. Nitakuongoza kwenye hayo. Hebu imba pambio kidogo. Imba pambio kidogo ya kuabudu. Nataka ujiachilie kwa Bwana. Wewe mama mwenye mtoto, shika mtoto wako vizuri, funga vizuri. Umepewa hiyo nguo ya kumfunga mtoto vizuri. Tuko kwenye vita hapa. Hii ni vita. Usifikiri jambo la kawaida. Kumwabudu Mungu ni vita. Usifikiri kawaida. Waulize wazee mambo mangapi unakutana naye. Oh yes.
Hebu nyosha mikono yako juu.
Oh yes. Oh Mungu wetu. Funika macho. Simtazame jirani yako. Wewe mtazame Yesu yuko mbele. Thank you Jesus.
Ee Bwana, niwe kwa imani nisimame, nipande milima yote.
Bwana wakurudie wewe. Na waliorudi nyuma, Mungu wawafuate watumishi wa Mungu, watengeneze e Bwana. Maana nyakati zinazokuja ni nyakati ngumu katika maisha yao. Tulikuwepo na marais wazuri e Bwana, hawako tena e Bwana. Tulikuwepo na wazee wazuri, leo hawapo. Robo shakaramadora bakuria maya. Ninatangaza kuanzia sai, enyi mapepo mnaowazuia watu wasimjue huyu Bwana wao, nami na kwa mamlaka ya Yesu Kristo ninasema kuanzia sasa, enyi mapepo na majini, mlienda kwenye maduka yao, mlienda kwenye ardhi yao, mlienda kwenye mashamba yao ya chakula, mlienda kwenye biashara zao, mlienda kwenye maji kule wanapochota maji, e Bwana, mlienda kwenye bomba zao wanazopatia maji, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninatangaza kuanzia saa hii na kabidhi watoto wao na wao wenyewe, e Bwana, wape afya njema, wape nguvu ndani yao. Shetani tunakutangazia ya kwamba anga la Loliondo na Ngorongoro, tunasema ya kwamba kuanzia leo hii Yesu ndiye mfalme wa wafalme. Yeye ndiye aliyewapiga miungu yote, miungu ya wenyeji na wageni. E Bwana, Yesu Kristo alishuka akaharibu hiyo miungu yote ambayo ilikuwa inawazuia watu wasimwabudu Bwana. Farao alipigwa na Mungu ili kuachilia wana wa Israeli kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi. E Bwana, asubuhi ya leo yupo baba anayeumwa kuanzia sasa, e Bwana, roho wa uzima aingie ndani yake, e Bwana, roho wa uzima aingie ndani yake, e Bwana. Yuko mtoto, wazazi wake wametumia gharama kubwa. O Yehova, ingia katikati ya mwili wa huyo mtoto katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa, hiyo connection ya kuzimu inadai uhalali juu ya maisha yake, na mimi nasema kama kuhani, e Bwana, katika madhabahu hii, e Bwana, ikiwa Loliondo, e Bwana, ninatangaza ya kwamba siku hii ya leo uzima uingie ndani yako, uzima ukae ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Wazee hai, enyi mapepo mnaozuia watu, natangaza katika jina la Yesu, kama Yesu alivyokemea upepo Akasema upepo na unyamaze, ukanyamaza. Na leo hii kama kuna kitu kiko ndani ya mwili wa mtu, nasema kwa jina la Yesu, toka! Mighty name of Jesus. Toka! Fire! Yes, moto unaingia. Roho Mtakatifu shuka ndani yao. Shuka ndani yao. Anayeumwa magoti, anayeumwa kiuno, anayeumwa mgongo, katika jina la Yesu. Achia saa hii, achia saa hii hizo nyonga zake. Anayeumwa mfuko wa uzazi, e Bwana, kuanzia saa hii jenga huo mfuko, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Yesu kwa uweza wako na nguvu zako, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pigia Yesu makofi na vigelegele kabisa. Kuna mtu hapa anakata tamaa. Yuko mtu hapa anakata tamaa. Yuko. Mimi sitaki nikutaje. Wewe mama njoo, wewe mama njoo, njoo, njoo. Njoo. Kuna kitu Mungu anataka kukufanyia asubuhi hii ya leo. Pigia Yesu makofi na vigelegele kabisa. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Kuna kitu ambacho Mungu anataka kukufanyia. Nyosha mikono yako. Umelia sana, inawezekana umeomba sana. Sio ana dhambi. Shida mtu akiitwa mbele watu wanasema ana dhambi. Hana dhambi. Kwani kutoa katika ushamba wa namna hiyo? Kwa Mungu hakuna dhambi. Nyosha mkono mbele. Na wewe uliokuwa umekata tamaa, naomba labda uko hapa. Mungu anataka kukusaidia asubuhi ya leo kwenye ibada hii ya kwanza. Nataka kukusaidia. Usikae na hiyo hali. Itaisha lini? Nyosha mkono mbele tuombe kwa ajili ya huyo mama. Mimi sitaki kujua shida yake ni nini. Roho Bwana akikuongoza unatanieleza tu kwamba unapambana na kitu gani. Najua ndani yako kuna nguvu iko ndani yako, natamani kuomba ipasavyo, lakini inawezekana unakutana na upinzani. Huo upinzani ambao unakutana nao, rabo shaka mayando, rabo sikiria mayando, rabo koria mayanda, raba kuria mayando. Kuanzia sasa ninatangaza ndani yako, Roho Mtakatifu nisaidie kujua kilichoko ndani yake, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu anasema hata machozi ni maombi mbele za Bwana. Kuanzia sasa nami naachilia neno lako e Bwana, si maneno yangu e Bwana. Wewe ulisema tuombe bila kukoma, na mama huyu inawezekana ana mzigo wa jambo fulani, inawezekana kuna kitu anachokiomba mbele za Bwana kimechukua muda sana, na siku ya leo kikapate kuonekana sasa. Kama ni huzuni iko ndani yake, iondoke hiyo huzuni, hiyo huzuni iondoke e Bwana, hiyo huzuni iondoke. Aiondoka. Wewe pepo unaleta huzuni ndani ya maisha yake, wewe pepo unaleta huzuni ndani ya maisha yake, kuanzia sasa jina la Yesu Kristo, hiyo huzuni, hiyo uchungu ulioko ndani, kwa jina la Yesu. Yes, pokea, pokea, jiachilie kwa Bwana, usiogope. Yes, ndio huo uchungu ulioko ndani, huo uchungu ulioko ndani katika jina la Yesu Kristo, huo uchungu ulioko ndani katika jina la Yesu, huo uchungu uondoke sasa, uondoke sasa, uondoke sasa, uondoke sasa, uondoke sasa, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Moto, moto wa Mungu, moto wa Yesu Kristo. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Pokea katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi na vigelegele zaidi. Mungu akikupa kibali kusema, utatuona. Mwinjilisti yuko hapo, utamwambia tutakuona, tutakusaidia kusema machache ili Mungu akupiganie. Naomba kwa ajili ya yule ambaye anakata tamaa, hayuko, hajasogea mbele. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru. Huyu ni mbegu yako Bwana, fuatilie ili aweze kukaa vizuri katika dunia hii. Shetani asiweze kumzuia akaingia roho ya kukata tamaa, atafanya vibaya kuliko siku zote. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, na watu wote tuseme amen.
Tuko mbele zako Bwana. Tazama, tunasogea kwako Mungu tukijua ya kwamba kwako pekee ni mahali ambapo tunaweza kujificha tukapata kuwa salama. Ninajua ya kwamba yapo mambo yanayoendelea kwa ajili ya mji wewe Bwana. Watu wengi sasa Mungu wameingia kwa ajili kufanya biashara kwa mambo ya ushirikina. Wengine wameingia kufanya biashara wakitoa hata kafara, lakini tunajua ya kwamba ya Bwana, wanaokutumainia hawataaibika milele, wanaokungoja Na kumtumainia. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Matendo yangu yote uyatengeneze Yesu. Utukufu na heshima zikurudie Mungu wetu tangu sasa na hata milele. Tunajiweka wakfu kwa ajili ya wiki nzima iliyoko mbele yetu, tukiomba Bwana uso wako uwe na kila mmoja wetu, wanaokwenda mashambani, kwenye mifugo, kwenye biashara na hata maofisini na huduma mbalimbali. Tunaomba uso wako uende na kila mmoja wetu. Amen. Basi tumefika na mwisho wa ibada yetu hii. Mungu awabariki kuingia kwetu na kutoka kwetu tangu sasa na hata milele.
Utaratibu ambao ulishaanza kama majuma mawili yaliyopita kwamba ibada zetu sasa zinarekodiwa na kuwekwa katika mifumo ya kimtandao, ikiwa ni sehemu ya nafasi ya Wakristo wa mtaa wa Wasso kusambaza huduma ya Injili, aidha pia kujitambulisha kwa Wakristo wengine duniani kwamba pia na sisi tunamwabudu Mungu, Mungu wa mbinguni, Mungu wa kweli. Kwa hiyo basi, kwa wale ambao tuna simu janja, tunamiliki simu janja, ukishaenda kwenye YouTube ukitafuta, ukiipata ibada ya leo, unatakiwa una subscribe.